Na huwa nasema dawa ya chuma ni chuma. Usitembee na panga hapa ukafikiria ati tutakubembeleza, hatutakumasaji, tutakupatia kulingana na prescription yenye daktari amesema. Dawa ya panga ni copper. Yeah. Tutakuwa tunatembea na wewe mzazi wangu, ukiwa uko ndani ya nyumba umelala na unasikia OCS anatembea nje na chief na hao village elders, usiogope. Mtu yeyote mwenye anakamatwa, he or she is a suspect until proven, ako innocent until proven otherwise in a court of law. Tunaelewana? Na nitakuhandle vile unataka. Nikikwambia fungua mlango ukose, naingia. So ni vizuri ufungue. Hii area iko infested na mambo ya chang'aa. Na ndugu zanguni na wazazi wangu, sorry sana. Nilikuja hapa napata chang'aa inatengenezwa like kila mahali. Chang'aa haina faida kwa sababu utashikwa saa hii, upelekwe station, uachiliwe, uende kotini, ulipe. Askari wengine wakitembea tembea hapa na watu wengine wale wenye wako na mikono chafu chafu wanachukua leo tena, unashtukia dakika 2 wamerudi. Ukiingia kwa nyumba ya mtu mwenye anauza chang'aa, unakuta mtoto analala chini bila hata neti, na wewe unatembea huku ukivaavaa mzuri, inatakana uwe masaji, ufanyiwe masaji kwa mwili mzuri sana. Mandugu zangu wenye wako hapa, kama wewe umeoa bibi na ukafanikiwa kutafuta bibi mwingine, si ubebe mzigo zako kwa mgongo? Wakati unapeana huku nusu, peana huku nusu tena. Kwa nini unataka sasa, ulianza kutongoza ukiwa unajificha, unataka sasa OCS ajue ulitongoza ama familia yako ijue ulitongoza? Wazazi wangu wenye mko hapa, mjue kuwa there's nowhere in the law that states that mtoto lazima inherit mali ya baba yake ama ya mama yake. Kama uko hapa na uko na mali yako, anza kula haraka haraka. Wewe mwenyewe umeilinda hiyo mali mpaka uko na vijana, na vijana wanaegemea, hawataki kwenda kutafuta yao. Mtu akifikisha miaka 18 kwenda mbele, yeye ni mtu mzima na ajitafutie mali yake. Wewe mzazi utamhurumia tu, maybe kama ni mtu responsible, ni mtu mwenye anaonyesha kuwa anaweza endeleza hii family kwa njia mzuri, unampatia kitu, lakini it's not a must. Hii vijana wanaingia kwa nyumba, wewe mtu amelala ndani ya nyumba yake, unasikia mtu analeta mkono. Wazazi wangu, you've got a right to protect your property and the constitution is very clear and the laws are very clear. Uko na right ya protect property yako, tunaelewana? Ukisikia mtu akitembea nje, wewe hata na wewe kutembea ndani ya nyumba ukijitayarisha, tunaelewana? Siku ya nyani kufa miti zote huteleza. Vijana wako na kasumba hapa ya kuingia kwa nyumba, unachukua kuku za mtu karibu 60, unachukua kondoo, unachukua mbuzi, unaenda mpaka unaiba ng'ombe. Mtu ambaye hawezi kuja kuiba hapa kwa sababu hajui terrain hapa. Watu wetu hapa ndio wenye wanaiba. Nitaanza kuchukua majina ya wale vijana we, na jina yako ikisemekana na nikusema ukuja station, ukose kuja, ukose kuja, siwadanganyi, kwa sababu punda amechoka. Utatupeleka mpaka penye unapelekaga hizo nini kuku, utatupeleka mpaka penye unapelekaga hizo ng'ombe, unafanya mpaka watu wanarudi kuwa maskini. Kwa sababu mtu kama anaingia kwa nyumba, deal na ile kitu yenye imetangulia kuingia. Tunaelewana? Ukiingiza kichwa, deal na hiyo kichwa. Kwani nini? Kwani alikuwa amekuja kufanya hapo nini? Na tutakuwa tunapiga patrol hapa, na mimi nawasihi, wacha tuzingatie sheria zetu. Kitambo wazazi wetu hawakuanga na boundaries. Kesi mingi za mashamba, na sisi wote tutakufa tuzikwe. Ni za nini ndugu yangu? Mpaka tu hapana. Hiyo makesi hizo tuachane nazo, tunaelewana? Na mnaweza kaa chini watu wawili watatu, sio lazima ukuje kwa police station. Mnasolve maneno yenu hapa nyumbani na mnamalizia. Ukija huko station, nikikuangalia hivi, kuna watu wengine wanajaza P3 wanatembea nao kwa mfuko.
Lakini unasema 60,000, 70,000. Hiyo kidonda yenye uliumizwa 2010 ndio kidonda yenye bado unataka kulipwa nayo. Hiyo nitakufanyia masaji ingine utashangaa sana. Sikudanganyi. Hiyo pusi nitakufanyia masaji yenye utashangaa sana. Na mzidi kutuombea. Mimi siko kwa siasa, sitafuti kiti hapa. Serikali inaamua hata si huyu hapa kesho niende mahali pengine. Lakini I leave this house better than I found it. Mkenya msipende exactly. Tunaelewana? Yes. Na tukae na umoja kama watu Mulembe. Hii scheme iko na family. Kwa nyumba kubwa unasahau mtoto wako analala kwa simba. Mtoto anafunga mlango na padlock, anachomokea kwa dirisha. Mimi babangu alikuwa anangoja nikichomokea kwa dirisha, ameniona kwa matanga huko, anakuja anasimama hapo. Sasa mimi nikurudi namuona ako hapo. Kuingia kwa nyumba nakubali tu, acha nimasajiwe tu kwa matako, iishe tu, iishe tu niende shule. Usiogope kupunish mtoto wako mama. Usiogope kueleza mtoto maadili mema. Yeah, saa hizi Kenya imeharibika. Na whatever is happening kwa watoto wetu is a reflection of our families. Wazazi we have tumetransfer ile our responsibilities kwa walimu huko shule. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na samaki mkunje angali mbichi. Ukiona mtoto analeta ujinga, mwambie hata leo utashangaa sana, hata chakula hutakula. Watoto wanatoka kwa barabara, ikifika saa 12 ndio unaona watoto wasichana wamevaa, wanatembea tembea along the road. Kwa nini huwezi tuma mtoto wako saa 4 kama jua inawaka hivi aende anunue kitu? Unatuma mtoto msichana saa 2 ya usiku. Nikipatana na mtoto kama huyo namtengeneza tengeneza. Mimi kwa sababu mimi ni mzazi na niko na watoto, na siwezi kubali mtoto aumie. Asante sana, Mungu awabariki, lakini nitatembea tembea huku sana. Ukiona nikitembea huku sana, sometimes hata mimi huanga sina mtu wa kukaa na yeye. Mjue pia polisi ni binadamu. Maybe nasema tu wacha leo niende kutembea huko chini Munyuki, nitembelee ndugu yangu. Watu wakiniona wanaanza ndio. Kwa nini mnakimbia sasa, mnaniwacha nikiwa na stress? Jua pia mimi nataka kuongelesha watu, nataka pia kuongeleshwa na watu wangu. Sawa? Kama niona usikimbie. Asante sana.